Nina kitabu kimoja kwenye maktaba yangu, hichi kinazungumzia fadhila ya Qur'ani na sura zote, mujalladi nzima, takriban kitabu kilichokusanya kurasa takriban 700, zote zinazungumzia fadhila za Qur'ani. Wasanadhkuru ala sabili al-ikhtisar. Rahmatullahi alaiha anasema, na tutataja hapa fadhila za Qur'ani bil ikhtisar, kwa ufupi, ma yadullu ala fadli al-Qur'an wa ajri tilawatihi. Tutataja kwa ufupi hadithi au aya au ni nini ambacho tutajua mbele ya safari, kitu ambacho kitatuonyesha ubora wa Qur'an na ujira wa mtu atakayeisoma Qur'an bil ikhtisar, kwa ufupi. Wama adda Allahu li ahlihi, na kile alichokiandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye kuisoma Qur'an. Idha akhlasu talab, ikiwa wao watakuwa wametakasa nia zao kwa kutafuta liwajhihi, radhi za Allah, wa amilu bima fihi, na wakafanyia kazi yale ambayo yako ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Asema fa'adhamu ma yastashiruhu almu'minu min fadli al-Qur'an, jambo la kwanza kubwa ambalo analihisi muumini miongoni mwa fadhila za Qur'an, annahu kalamu rabbil alamin, kwamba Qur'ani ni maneno ya Mola wa viumbe vyote. Lau mtu atakuuliza ni nini Qur'an, unajua kila kitu kina definition yake. Al-Qur'ani definition yake ni kwamba ni kitabu cha Allah. Al-Qur'an kitabu Allah au kalamullah, ni maneno ya Allah. Almunazzalu ala sayyidina Muhammadi, Qur'ani hii imeteremshwa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aha, kupitia nani? Biwasilati Jibril alayhi salatu wassalam, kupitia Jibril. Na Qur'ani mabdu'atun bi surati al-Fatiha, Qur'ani inaanza na suratu al-Fatiha, wa muhtatamatun bi surati an-Nas, na inamalizika kwa kusoma kwa suratu an-Nas. Wal-Qur'ani laha 14 wa mia au 114 sura. Qur'ani yote kwa ujumla ina sura 114 na vile vile ina juzuu 30. Haya yote ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, na ndani yake kuna ahkam, kuna hukumu, kuna awamir ndani yake, kuna kila kitu ambacho anakihitaji mwanadamu na hasa Muislamu kukijua na kumsaidia katika maisha yake. Asema kalamun man laysa kamithlihi shay, Qur'ani ni maneno ya yule ambaye hakuna mfano kama yeye, hakuna aliyefanana na yeye. Man laysa lahu shabihun wala nidda, Qur'ani ni maneno kwa yule ambaye ni maneno ya yule ambaye hana aliyefanana naye wala hana mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake, hakuna hata.